Uchaguaji wa brooder mzuri. Brooder lazima awe na umbo kubwa ili ujihakikishie kwamba atatoa vifaranga ambao watakuwa kwa haraka. Sio awe na umbo kubwa na umri mkubwa sana, hapana. Awe na umri mdogo alafu ana umbo kubwa. Hii inapelekea kujua kwamba hiyo mbegu ya samaki itakuwa kwa haraka. Kama unavyoweza kuona, huyo ni dume nimemchagua. Huyu ni dume. Dume huyo ana miezi 8. Ana miezi 8, lakini hapo ukimwangalia ana kama kilo 2 na zaidi. Lakini pia nimechagua jike, ni shuta huyu. Huyu jike ana miezi 8, lakini hapa ana kilo 4 na zaidi. Kwa hiyo sasa kwa ukubwa huu inamaanisha huyu mimi anastahili kwa ajili ya kuweka kama mbegu. Kwa hiyo hapo kinachofuata sasa na inject. Kinachofuata hapa sasa tunamchoma sindano. Huyu mmoja peke yake kwa ukubwa alionao tunaweza tukapata vifaranga hata 200,000 kwa samaki huyu mmoja peke yake. Kwa uzoefu ni kwamba anaweza akatutolea vifaranga hata 200,000, lakini hatumchomi tu huyo, hata dume pia, ili kutengeneza mbegu nzuri. Hata dume pia tutamchoma kidogo, tutamtia sisi chache sana. Hata dume pia hili tutalichoma. Yaani lazima dume na jike wote wawe wakubwa, ili ujihakikishie kwamba mbegu yako unayoenda kuizalisha ya vifaranga ni itatoa samaki ambao ni wazuri. Yes, kama kawaida tumetoka kuonesha brooder ambao tunapenda kuwatumia. Ni brooder wakubwa kabisa wenye miili mikubwa ambao wanatoa matunda mazuri. Na hapa tunaweza tukakuonesha ni sehemu ya matunda ambayo yametokana na brooder kama wale. Bwawa hili ni kubwa sana, ni kubwa sana tena sana, kama unavyoweza kuona huo mzigo hapo chini upo kila mahali. Ni vifaranga wengi sana, na kama unavyoweza ona bwawa limefika mpaka kule, mpaka kule. Pana upana wa mita 2 na urefu wa mita kama 4.5. Unaona limefika mpaka kule. Sasa kila kona unayoiona hali ndo hii, ni vifaranga wengi wa kutosha. Na kama unavyoweza kuwaona hawa vifaranga ni wakubwa kiasi. Lakini hapa leo wana muda mfupi sana. Hapa sasa wana siku ya, hii ni siku ya 5. Vifaranga ni wengi sana, usione huo ni mchanga tu ulioingia, hauna shida. Kila kona, yani vifaranga wapo wengi kila kona. Hapa sisi tunakadiria tunaweza kupata idadi ya vifaranga zaidi ya 200,000. Wapo wengi, najaribu kuonesha kidogo. Hata ukizunguka pembeni, ukija katikati ukasema hawa wamekaa pembeni, hata ukija kati hali ndo hiyo. Hapa ndo katikati, kuonyesha katikati, hali ndo hiyo katikati. Vifaranga ni wengi, vifo vichache. Vifo hamna kabisa. Lakini napenda kukualika. Napenda kualika kwamba kama unavyoweza kuona haya vifaranga mmeshazoea kuona nikiwa nafanya kazi nikiwa ndani ya maabara kubwa. Kwa hiyo watu wanaogopa. Hii hapa nimekutotoleshea kwenye mazingira ya kawaida kabisa, ambapo kuna wengine ambao tumechoma asubuhi nao tunatarajia kupata Mara nne zaidi ya hawa. Kwa hiyo nakualika hata wewe pale nyumbani pako ulipo, tunaweza tukakuletea hii huduma kwa kutotoleshea vifaranga kwa gharama ndogo zaidi, ambapo gharama za matunzo zinakuwa ni juu yako wewe. Watu wanahofia inakuwaje gharama za vifo, lakini mimi nikufanyia kazi, tunakutengenezea vizuri ili kuepukana na vifo. Vifo vinakuwa sio vingi. Lakini pia bila kusahau na waalika wale watu ambao wanahitaji kujifunza, wajasiriamali ambao wanapenda kujifunza fani hii. Gharama yangu mimi ipo juu kidogo. Gharama yangu ipo juu kidogo kutokana na kitu ambacho nakizalisha. Nafanya kitu cha uhakika, kitu ambacho kina matunda makubwa. Kwa hiyo nina uwezo wa kukufundisha vizuri ndani ya muda mfupi na ukafanya matunda kama haya, lakini gharama yangu iko juu kiasi. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza, bado naendelea kukualika. Kama unahitaji kutotoleshwa vifaranga, naendelea kukualika. Na kama unahitaji kupata mbegu bora za vifaranga, ambapo tumekuonyesha sample kilo 4 miezi 8, wastani kilo 1.5 ndani ya miezi 6. Endelea kunitafuta kwa namba yetu 0756 39 21 44. Asanteni sana. Hii ni Smart Bee Fish Farm Tanzania. Na mimi ni Castor Jimmy Stone. Asanteni.